Ndio raha hiyo. Unamfunga mtani afu na ubingwa unabeba. Hata sherehe yake inakuwa ni kubwa zaidi. Sasa kumtoa mapema hii kitu imenihuzunisha sana. Yeah.
Labda unadhani kwa kombe hili unaweza kulichukua pale New Amani, tuseme hii kombe la CRDB unaweza kulichukua, na wao wanasema hii mechi lazima nyie mpoteze, Azam aweze kuchukua hili kombe.
Kwa wataalamu wa mpira Simba ana kombe moja la CRDB. Yaani kwa wataalamu Simba ana kombe moja la CRDB analo mpaka mida hii. Simba sasa hivi tunapigana na kombe la NBC. Na Yanga hatafungwa mechi na Azam. Yanga atakuja kufungwa na JKT. Sikiza maneno yangu afu ya hifadhi.
Amebadilika mara hii.
Ah, mimi sio nakueleza. Hii mechi ya kesho kutwa Yanga anashinda.
JKT iliyokuwa na Yanga.
Yeah. Hii unayoiona JKT ya kawaida ndio Yanga anakuja kufia pale pale. Ndio kodi kwa tumeweka siku zote, leo tumesema hadharani. Yanga mechi ambayo itamtoa kwenye njia ni mechi ya JKT. Tena mechi ya mwisho.
Kwa hiyo mmeamua kucheza michezo ya
Sio tu tukicheza mechi ya JKT inachezwa Meja Isamuhyo, ndio mechi ambayo Yanga atatoka mazima kwenye ubingwa. Kwa hiyo Simba safari anachukua makombe yote. Anachukua NBC, anachukua na SLB.
Na kama je akishinda yote Young Africans?
Nani? Ashinde wapi? Jana kashatolewa, hana kombe. Kombe la NBC SLB hana.
NBC.
NBC anafungwa na JKT. Mimi sio Azam. Azam kama atamfunga atakuwa tu ametangulia kwa mbele. Katika plani zetu ya kuwepo. Ikitokea Azam kamfunga Yanga itakuwa kwenye plani zetu hakuwepo.
Nyinyi plani zenu ziko wapi mchungaji?
JKT.
JKT ndo mnaweka nguvu pale.
Yeah, JKT. Yeah. Sio nguvu zetu. Mechi ya JKT ndio Yanga ambayo anaenda kupoteza. Na ndio mechi hamtaamini. Yeah.
Bana, wanasema ya kwamba jana Young Africans walinyongwa kwa maana ya kwamba goli ambalo lilifungwa na Depu ilikuwa ni clear goal, sio offside.
Jinsi ilivyo timu kubwa ikiwa imefungwa sababu hazikosekani. Kwanza jana kwa anatafuta mchawi nani kachoma. Umeona bwana? Wengine wakaenda kwa Mwamnyeto, wengine wanasema Diarra alifanya makusudi ile ingawa anaweza kuigonga. Mwingine akakwambia eti oh nani anaitwa Nzengeli? Max Nzengeli, umeona bana? Jana alicheza chini ya kiwango. Kwa hiyo lawama ni nyingi, ni nyingi. Timu ikiwa imefanya nini? Imepoteza. Kumbuka timu ya mpira kupoteza ni kitu cha kawaida. Ila Simba na Yanga wao kupoteza kwao ni mwiko. Wao wanataka washinde tu muda wote. Kwa hiyo jana kitendo cha Yanga kufungwa ni kwamba Yanga inaonekana kwamba imeonewa, refarii hakuwa fair. Hapana. Refarii alikuwa fair na ndio maana magoli yametokea mengi. Jana zimefungwa magoli mangapi ujue? Jana imefungwa magoli matano mechi moja. Na Diarra kwa mara ya kwanza anaruhusu magoli matatu kwa wakati huu, kwa wakati mmoja. Na hakuna mtu anayechukua kufungwa kama Diarra. Kwa hiyo Diarra kufungwa wale magoli sio kwamba anapenda. Muda unavyozidi kwenda Diarra na kiwango kinazidi kufanya nini? Kinazidi kupumzika, kinazidi kupungua, kinazidi kupungua, kinazidi kupungua. Yanga ile kasi iliyokuwa nayo inazidi kupungua, inazidi kupungua. Yanga tuliwaambia mwaka huu anachezea ule ukubwa alionao, lakini kile kiutendaji kwa wachezaji Yanga imedrop sana.
Moja kati ya kitu kingine mchungaji, kwamba Young Africa inaonekana kuto kucheza katika kiwango kile ambacho watu walikuwa wanakitegemea, lakini wachambuzi wakikosoa, mashabiki wanakuja juu. Unaweza kuzungumziaje ile? Kwa sababu kama unashindwa kuambia ukweli, timu itashindwa kubadilika.
Na ni vizuri hao waendelee kusema hivyo hivyo, timu yao ni nzuri. Hiyo sisi kwetu si ni raha. Sisi tulikumbatia mambo kama hayo yalitukuta, kwa hiyo sisi tuna uzoefu. Kwamba tuliambia Simba hii akina Boko ina drop jamani. Simba inapotea hii, akina Kagere watu hatuelewi. Ndio miaka 4 tukakosa ubingwa. Kwa hiyo Yanga hiyo unayoiona, Yanga inazidi kudidimia. Mimi narudia tena. Yanga ya kina Mayele, Yanga ya kina Aucho, Yanga ya kina Stephane Aziz Ki, Yanga kina Musonda, sio Yanga hii. Yanga ile ilikuwa na kasi kubwa mno. Sasa watu wameendelea kuishi katika ule mfumo kusema Yanga ile ndio Yanga hii. Yanga ile na hii ni vitu hivi tofauti. Sasa watu wanakopi. Na wana Yanga kwa wanakopi kwamba sisi tushazoea makombe, mambo yanabadilika. Kwa hiyo mwaka huu timu ukiambiwa timu ambayo inaonekana kwamba ina class nzuri kwenye ligi kuu ni Simba. Sio, inaonekana ina class, yani inaonekana kwamba inakuja vizuri. Na ukiangalia ni kweli kwa sababu tumeweza kuimprove kutoka kufungwa na Yanga mara 6 kuanza kutoa sare 2 na kuanza kumfunga Yanga. Inaonekana sisi tuna grow zaidi. Sio, sisi tunakuwa, Yanga inazidi kufanya nini? Kushuka. Umeona? Mbaya zaidi finali. Tuna muda kidogo tujacheza finali. Umeona? Lakini safari tunaenda kucheza finali, maana yake tunapanda. Sio, umenisoma mpaka hapo? Maana yake Yanga inazidi kupotea, lakini sasa wao hawataki kukubali kwamba Yanga yao bado ni bora. Wewe ukiendelea kusema Yanga ni bora, sisi tunashukuru kwa sababu bado mnazidi kufuga maradhi. Yanga hii nayo kwambia wakiendelea hivi Simba atachukua back to back makombe haya. Atachukua mwaka huu, atachukua mwaka kesho na atachukua mwaka kesho kutwa. Alafu kitu kingine, Yanga mnajua Yanga mpaka sasa hivi amefungiwa. Amefungiwa na CAF, amefungiwa na FIFA, haruhusiwi kusajili mpaka atakapolipa. Walisema hata akilipa watamfikiria kutokana na kujirudia mara kwa mara. Sio kujirudia mara kwa mara Yanga kudaiwa na FIFA.
Watu kwenda kushtaki. Kwa hiyo kuna wachache hata Yanga mashindano asishiriki. Hiyo yote inaweza haya kafu. Nyinyi mnasahau. Inawezekana Yanga asishiriki mashindano hayo. Kwa hiyo mmechukulia tu Yanga ataenda, inawezekana Yanga asiende. Ikaenda timu zingine kabisa.
Madeni.
Madeni Yanga kudaiwa, kila kona wanadaiwa. Umeona bwana? Kwa hiyo Yanga imedrop, imefikia hatua sasa wana Yanga wenyewe wameitetea sasa hivi wanakaa pembeni. Mechi kama ya jana, wewe Yanga kupigwa goli, yani Yanga inapigwa goli, inafunga goli alafu inarejesha. Inafunga goli inarejesha. Wewe Yanga unayejua Yanga anaweza kufanya hiyo kitu. Yanga ikishapata magoli imepata magoli. Ndio ujue kwamba Yanga ime drop. Kwa hiyo mechi ya Jumatano ya Azam na Yanga, endapo Yanga nani Azam atamfunga atakuwa ameingilia kwenye mfumo ambao sio rasmi.
Umuone
Unafikiri backline ya Yanga inabebwa na Dickson Job baada ya yeye ya kumua inaonekana kama wanayumba yumba hivi?
Hata kama angekuwepo, washachoka Yanga. Yanga inahitaji rishafu, inahitaji watu wapya wabadilike. Kama Simba ilivyoanza upya. Simba walikubali kuanza upya. Si unaona? Yule kukubali kuanza upya ndio kumewasaidia mpaka leo. Wanaonekana sasa hivi wana mwendelezo tofauti na Yanga Afrika. Wewe Yanga inafikia hatua leo anaongoza goli mbili, pointi mbili, lakini ana mashaka kwamba ubingwa anaweza siubebe. Wewe Yanga kipindi kile ana mashaka kiasi hicho? Hapana. Yanga kinachoibeba ni ule ukubwa wake, lakini Yanga ni ya kawaida sana.
Lakini msimu uliopita Young Africans walichukua ubingwa kwa mechi ya mwisho kabisa dhidi ya Mtani, na mara hii Young Africans kawazidi pointi 2.
Ile ilikuwa uzembe wa sisi wenyewe. Tunacheza hatuchezi. Tunacheza hatuchezi. Watu wa kujiandaa, watu wa kujiweka kwa ajili ya kucheza na mtani, ili ndio ikaleta shida. Lakini sio kwamba Yanga mwaka jana mwaka huu haina tofauti. Utofauti kwamba Simba safari imeimprove zaidi. Kuna ingizo dogo ambalo Simba wamelifanya, hili ndio limesaidia sana Simba kubadilika. Ingizo dogo la dirisha dogo ndio limesaidia Simba kubadilika. Ni wachezaji wanne tu na wabadilisha Simba. Wanne tu na Chama ambaye aliondoka na magoli, analiondoka na ubora wa Simba na akarudi na ubora wa Simba. Ndio kitu ambacho kimefanyika. Lakini kwa ujumla ni kwamba bingwa wa NBC tunategemea kuwa ni Simba Sports Club.
mchungaji, wanasema mechi zenu ni maigizo.
Na tunategemea Simba kuchukua makombe yote. Lazima waendelee kusema hivyo. Kama ni maigizo ndio hii tunaweza kuimprove kwamba yule ambaye ni maigizo anazidi kwenda mbele, yule ambaye sio maigizo anabaki. Kwa hiyo inaonyesha kwamba sisi tuna kitu.
Eh?
Tuna kitu kipya.
Kama Azam Sports Club amini Young Africans ameshindwa kumfunga Azam akiwa pungufu. Mfupa ambao ushinda mtani wako utauweza mchungaji?
Kwa Simba ile na Libasse, Yanga nani Azam ajipange. Sisi tukisema bato tuweke na Azam, alafu tunataka ubingwa, ya hatuwezi. Mtu ambaye tunaweza kuweka bato labda Yanga, lakini Azam hana ubavu huo.
Hana ubavu.
Hana ubavu huo. Tukihitaji kitu kweli kama sisi tunavyohitaji ubingwa, alafu Yanga aje nani Azam aje chukua ubingwa mbele yetu, hiyo inakuwa ni ngumu sana.
Msimu huu lakini umeona shughuli yake, mmekutana naye kwenye ligi kuu.
Tumekutana kwenye ligi tulikuwa bado kuna wachezaji walioingia dirisha dogo bado walikuwa hawajashika kasi. Si umeelewa? Hawa walioshika kasi sasa hivi, unajua Simba sasa hivi inaogopeka sio Tanzania tu, Afrika.
Kaondoka na alama 4 mchungaji.
Simba kwa hajashika kasi. Huyu basi ilikuwa sio huyu ujue. Si umeelewa? Chama ilikuwa sio huyu ujue. Sababu huyu Chama hapa katikati kafunga magoli ya ajabu huyu. Huyu Oura ilikuwa sio huyu. Si umeona? Mpanzu ambaye alipotea katika ambao Yanga anaenda kupoteza mazima na JKT, sio na Azam. Na Azam najua Yanga anashinda hiyo mechi.
Mechi ya mwisho lakini alipata matokeo Azam.
Na hiyo hiyo
JKT alipata, Yanga alipata matokeo mbele ya JKT.
na bahati nzuri sasa mechi itachezwa siku hii na lisahili moja.
Moja.
Sisi tukiwa wapi? Tukiwa KMC na nani? Na KMC yenyewe.
Si mechi ya mwisho.
Ya, na yeye akiwa Meja Samuel.
Na JKT.
Dakika 90 sasa. Itabidi kombe ndio letu faster pale KMC, letwe pale tushangilie pale KMC.
Mchungaji, pengine Azam unamudu sana kwa namna ambavyo umezungumza, lakini msimu huu amekutoa nishai, si ligi kuu, si muungano, CRDB finali, unaona unaweza ukajipapatua kweli?
Ndio nilikuwa nalizungumza hapa, labda kusikiza vizuri kwamba kuna wachezaji wameimprove sana wa Simba. Nimekutajia tena hapa. Kipindi kile walikuja dirisha dogo, bado kwa hawajashika kasi. Sasa hivi wana kasi ya ajabu. Simba sasa hivi wanaamua wafunge magoli ya design gani. Na ukimwangalia Steve Barker wa Simba, magoli yakishafika mawili, anakuwa hana muda tena kuongeza mengine. Kama juzi nasikia lawama, kwani mmefunga magoli manne? Mnafunga magoli mawili mna relax. Mechi inaisha, watu wanaendelea na shughuli zingine. Na ndio maana unakuta Simba katika magoli safari kwenye ligi kuu ana magoli machache kuliko Yanga Afrika. Usielewa? Kwa sababu mwalimu anapenda kuwapumzisha wachezaji wa Simba baada ya kupata ushindi. Makocha wenye kasi kubwa kama Beka ndio wanavyofanyaga vile. Mwingine anataka mpaka magoli 10. Lakini klasi ya leo ambayo mwalimu anayo wa Simba ndio hayo unayoyaona. Goli mbili, goli moja, watu wana relax, wengine wanatolewa, wanaingia wengine, maisha yanaendelea.
Ibenge ameukosa ubingwa wa muungano, ameukosa ubingwa wa ligi kuu NBC. Inawezekana sehemu ambayo anategemea kupata chochote kitu msimu huu ni CRDB. Utaweza kupambana naye?
Sio kwamba tutaweza kupambana naye. Ubora wa Simba ndio utakao mtoa kwenye nje ya ulingo. Ni ubora. Sasa hivi tunaelekea kwenye ubora.
Timu yenye ubora ndio inaenda kuchukua makombe. Timu haina ubora inapoteza makombe. Ndio ilivyo.
Bora kwa sasa.
Eh?
Azam si bora.
Ni ubora kwa Yanga, sio kwetu sisi. Sisi hiyo mechi ya fainali tunaweza kumdhihirisha kwamba Simba ni bora safari hii. Na kuna kitu kimoja ambacho utabidi umtembee nacho waandishi wa habari safari hii. Simba hii mnavyoiona hivi, sio kwamba ubora ni wachezaji sana, na mbinu za mwalimu wa Simba Steve Barker ana mbinu kubwa mno. Na kuna wachezaji ambao wako katika mfumo kawatengeneza ndani ya Simba, na sasa hivi Simba nayo wanacheza. Mfano kama Kibabage. Kibabage sasa hivi hatujui kwamba ni beki au ni winga. Kote kote unamkuta. Sio umesoma mpaka hapo. Pili, tunamshangaa Duchu. Duchu sasa hivi ni namba kutegemea ndani ya Simba. Alafu ni kijana. Anashambulia sasa hivi huwezi kujua ni beki au ni mshambuliaji. Na kuhesabia huyo. Chama sasa hivi anaamua afunge, atoe assist, afunge magoli ya maajabu. Ndio kitu ambacho kinafika ndani ya Simba. Tatu, Gomez lazima aingie kipindi cha pili. Na akiingia lazima atoke na goli lake. Ni Simba ambayo imejipapatua, ni Simba ambayo imejipata, ambayo haina wasiwasi wote kukutana na timu ya ligi kuu. Kwa hiyo mwaka huu bingwa inawezekana makombe yote akawa Simba mwaka huu hapa. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club.